Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Faiza Ali. Bwana Faiza Ali bwana, katika kuagwa kwa mwili wa LEMUTUZ, mmoja kati ya watu maarufu sana. Huyu jamaa alikuwa ni socialite, alikuwa ni kipenzi cha watu huko mitandaoni, na amefariki siku ya jana, na amefariki kutokana na matatizo ambayo alikuwa yanamsumbua kwa muda mrefu, hususan matatizo ya moyo. Kutokana na unafahamu kabisa mtu mwenyewe anaitwa LEMUTUZ, yani ni bonge moja la mtu, so alikuwa na mwili mkubwa, hivyo basi watu wenye miili mikubwa tunafahamu kabisa kwamba waga wanasumbuliwa pia na matatizo hayo ya moyo, na hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kikimsumbua pia LEMUTUZ. Sasa LEMUTUZ alifariki jana na leo mwili wake umeagwa pale Karimjee Hall. Na katika hafla hiyo ni kwamba watu wengi sana wamejitokeza, watu maarufu ikiwemo waigizaji, watu ambao ni macelebrity kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Faiza Ali naye pia ni mmoja kati ya watu ambao walijitokeza katika kuuaga mwili wa LEMUTUZ, na Faiza amepata nafasi, amepata fursa ya kuzungumza na vyombo vya habari, amefanya interview na media, na katika interview ambayo amefanya Faiza Ali bwana amezungumzia issue ya kifo cha LEMUTUZ, akadai kwamba LEMUTUZ bwana alikuwa yeye Faiza alikuwa hajui kama alikuwa anaumwa, lakini anafahamu kwamba LEMUTUZ alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya moyo, lakini at that time mpaka ikapelekea kifo alikuwa hafahamu kwamba alikuwa anaumwa, angeenda kumuona. Sasa issue ambayo ilitokea, issue yenyewe ilikuwa kumbe ni ghafla tu alidondoka, kwa hiyo walivyomwaisha hospitali ndio akafariki. Kwa hiyo kuugua sana, kukaa sana hospitali kama ilivyotokeaga way back hapo before. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana this time around ni kwamba Faiza amepini hiki kifo cha LEMUTUZ kwamba Mange Kimambi kwa namna moja au nyingine inawezekana akawa anahusika kutokana na kwamba watu wenye matatizo ya moyo wanatakiwa wawe na amani. Sasa kwa jinsi ambavyo Mange alikuwa anamwandama LEMUTUZ, alikuwa anamkosesha amani yani. Kwa hiyo obviously ilikuwa inamsababishia LEMUTUZ matatizo zaidi kutokana na matatizo ambayo alikuwa nayo hapo awali ya moyo, na hizi harasi za hapa na pale za mitandaoni kutoka kwa Mange zimechochea kifo cha LEMUTUZ. Hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Faiza. Sasa Mange bwana, hii ameisikia, ameiona na ameruka nayo. Sasa amekuja kumjibu hapa, amejibu kitu ambacho Faiza amekizungumza. Kwa mujibu wa Mange ameandika kwamba huyu nahisi siku hizi Mange amemwandikia hivyo. Sasa Faiza ameandika kwamba huyu nahisi siku hizi hata akilala usiku anamuota Mange Kimambi. Yani I think amekuwa affected mno na kuexposiwa utapeli wake na kuwa exposed kuwa alitembea na mtu na baba yake, ila ile ilikuwa exposed kuwa amezaa mtoto wa laana. Umeona Mange huyo akasema kwamba bwana, chezea kila mtu, chezea kila mtu kujua kuwa alitembea na baba wa hiari wa okay, na kaka wa hiari wa dash mpaka akamzalisha mtoto hapo kadata. Biashara ya utapeli imeexposiwa. Uchangudoa umeexposiwa, anatapatapa Faiza, na bado utadata zaidi ya hapa mbona. Alafu mimi wala situmii nguvu, mimi nitakuwa nakupa kamba tu, alafu unajinyonga mwenyewe. Naona maneno hayo ambayo ameandika hapa Mange Kimambi. Akaendelea kusema kwamba kwa hiyo na Happy angekufa vile ulikuwa unamuita tasa, then Mungu akamuona akashusha vidume, ukabadili gia ukaanza kuita watoto wake viemoro. Umeona eh? Angekufa ingekuwa ulimua wewe. Hivi mnajua Faiza ni taira sana. Ameandika hivyo akasema kwamba yeye anavyotocha watu hajioni kabisa. Unaita watoto wa Happy viemoro wakati wewe umezaa laana kabisa. Alifanya mpaka interview kumchamba Zamaradi kwenye Alifanya mpaka interview kumchamba Zamaradi. Hivi wewe nikianza stori zako za kumwambukiza Mchina TB mpaka akakufia, mpaka anakutana na Desha, ndo unatoka ndo umetoka kupona TB mpaka upele, mpaka mapele alikutoka. Okay, ameandika vitu vingi sana hapa ambavyo vingine siwezi kuvisoma, lakini kitu ambacho amezungumza hapa akasema kwamba ameendelea hapa kusema kwamba hivi Faiza, mume wako Mkenya, ulifanya nini mpaka send off doctor kafika Kenya, mume akakimbia baada ya kujua kichaa chako. Anazungumzia kwamba Faiza alikimbiwa na mwanaume huko Kenya baada ya kujua kwamba ana kichaa na vitu vingine kama hivyo. Lakini Mange akaendelea hapa kusema kwamba ni ujumbe mrefu kweli kweli. Amesema kwamba umekimbiwa na mwanaume huko Nairobi, unatoa macho na mimba yako ya miezi 8 bila uoga wala huruma. Faiza ukaenda kutoa mimba ya miezi 8, ukanywa dawa ya uchungu, ukazaa mtoto mzima, ukamtoa we mwenyewe. Wewe si huwa uko open kila kitu, basi wahadisie story yako ya kuolewa Kenya na kutoa mimba, mtoto ukamua we mwenyewe. Faiza, mimi huniwezi, unajipa stress tu, ujue uache watoto wadogo, bora Sasha ataenda kwa mama yake happy. Yule Lee sasa ameweka hapo alama ya kuuliza, atachukuliwa na nani? Maana baba yake hata mkewe hajui kama kazaa na ex girlfriend wa baba yake Tanzania. Pumbavu. Ulijua kujibebesha mimba ya Black American utapatiwa green card. Si baba si mtoto, wote wametoka na wewe, jinsi gani ulivyokuwa cheap, changudoa that you are. Narudi kwako. Amemaliza hivyo Mange Kimambi. Amesema kwamba nasema hivi nitakuwa nakupa kamba tu, alafu utajimaliza mwenyewe shingoni. Hicho ndo kitu ambacho Mange ameandika hapo. Maneno mengi sana ya Mange huwaga ni meusi sana, kwa hiyo sometimes kusoma inakuwa ni ngumu, lakini nimejitahidi kusoma vitu ambavyo vinasomeka ambavyo naweza nikavisema kwenye kadamnasi, lakini mengine ni ngumu kidogo kuyasoma. Lakini comment hapa za wadau ni nyingi. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli hapa inavyoonekana watu kweli wameanza kudata. Kuna mtu amesema bwana, acha bwana, nimeoga bila sabuni, hela nimenunua bando, nikikaa tu nisubiri Mange atajibu nini. So hicho, huyu ni mdau amesema kwamba yeye ameoga bila sabuni, hela ya sabuni ameenda kununulia bando ili aone kitu ambacho Mange angejibu baada ya Feza kule kuzungumza msibani kwamba Mange amehusika au amechochea kifo cha LEMUTUZ. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kabla ya kufa. Okay. Kwa mtu mwingine anasema bwana, vichwa vya habari vya magazeti kesho, Mange Kimambi amegeuka Israeli mtoa roho. Kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, Yakobo 5:16, ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba alafu yuko serious. Kwa mtu mwingine anasema kumbe ndio maana sijui, sijawahi kusikia. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kaamka jamani, huku Mange ameanza kuwadondoshia madongo watu. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen na hivyo ndivyo jinsi ambavyo Mange amemjibu Feza Kessy. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.